Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Nehemia mwenye umri wa miaka 23 anadaiwa kumchinja mwanadada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Vanessa. Kisa ni kwamba mwanadada huyu alimkataa. Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugene Peter. Ripoti ni kuhusiana na jeshi la polisi mkoa wa Songwe linamshikilia Nehemia Justine mwenye umri wa miaka 23 kwa tuhuma za kumbaka na kumchinja Vanessa Bukuku mwenye umri wa miaka 18 kisha kuficha mwili wake kwenye uvungu wa kitanda nyumbani kwa binti huyo. Inasikitisha kweli kweli. Binti huyo ambaye ni mkazi wa mtaa wa Kanani uliopo halmashauri ya mji wa Tunduma, inadaiwa ya kwamba alifanyiwa kitendo hicho baada ya kumkataa kimapenzi mtuhumiwa. Inasikitisha kweli kweli. Kwa hiyo ripoti ndo hii na majirani wanaelezea kuhusiana na sakata zima, lakini kiufupi ni kwamba tunapaswa kuzicontrol hisia zetu pia. Kukataliwa kupo katika mahusiano. Sasa pale ambapo unaruhusu kukataliwa, shetani wa kukataliwa kuingia na zile hisia zikuzidi, ndo yanatokea kama haya ambayo amemtokea Nehemia ambaye anadaiwa kumchinja Vanessa kisa amemkataa. Ripoti zaidi majirani wanaelezea hapa. Maoni yako yanakaribishwa. Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugene Peter.
Tunavyofika magetini nilikuta milango yote iko wazi imefunguliwa. Wakati milango yote iko wazi imefunguliwa, mama aliingia ndani kwenye binti analala. Mimi ile nataka sasa nitoke sasa. Nakuta msema mbona machirizi ya damu? Hey, machirizi ya damu yako wapi? Akasema haya matone haya. Matone ya damu. Hey. Mama anamulika uvunguni anamkuta mtoto.
Alikuwa anasoma sekondari ya Idigima, lakini alifeli, aliishia kidato cha pili. Basi alikaa nyumbani, alipokaa nyumbani alikaa mpaka mauti ilipomkuta.
Taarifa za awali zinaonyesha kwamba alikuwa anamtaka kimapenzi huyo binti muda mrefu, huyo binti akawa anamkatalia. Inasemekana kwamba alikuwa anamtishia muda mrefu, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua lakini hawakusema. Kwa hiyo kama wangalisema mapema, uhai wa huyo binti ungekuwa umeokolewa.